Simba wameweza kufanya kufuru, viongozi wa Simba wamefanya kufuru na wameweza kuwapiga watu thank you za kutosha, wameweza kutembeza asante, wameweza kuwafukuza baadhi ya wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema walishindwa kuonesha performance nzuri kwenye mashindano tofauti tofauti yakiwemo mashindano ya CAF Champions League. Wamepiga thank you ili waweze kusajili kuleta vyuma vingine. Leo tumeweza kuandalia listi ya wachezaji ambao tumeweza kuipata wachezaji ambao wameweza kuondoshwa na kuweza kupiga thank you kwenye klabu ya Simba. Mchezaji nambari 1 ni goalkeeper Mamadou Tanja Kasari. Hapa tutawazungumzia magolikipa wawili wa Simba, Moussa Kamara pamoja na Mamadou Tanja Kasari. Moussa Kamara yeye kashapigwa thank you na Mamadou Tanja Kasari kapigwa thank you. Kwa upande wa Kasari ni sahihi kabisa, ni golikipa wa kawaida, uwezo wake haujatofautiana na golikipa Yakubu. Lakini kwa upande wa Moussa Kamara, yeye ndo alikuja kama mkombozi, yeye ndo alikuja kama mpinzani halisi wa Djigui Diarra, lakini kwa sababu ambazo hazieleweki, kwa sababu ambazo hazijulikani, viongozi wa Simba wameshindwa kumuongeza mkataba Moussa Kamara na hatimaye wameweza kumuondosha kwenye klabu ya Simba, na msimu huu Simba wana mpango wa kumleta kipa mwingine wa kigeni. Mchezaji mwingine ambaye Simba wameweza kumuondosha basi ni Toure Ismailia Olivier. Hapa kwa Toure Ismailia Olivier Simba hawajamuondosha. Hapa Simba wamepokwa. Kwa hiyo hawatakuwa na budi ya kumpa thank you, hawatakuwa na budi ya kumuaga. Viongozi wa timu ya Yanga waliweza kufanya kufuru, waliweza kuwaibia timu ya Simba. Kama kawaida, viongozi wa Simba wamekuwa ni viongozi ambao ni wazembe, na kwa mara nyingine tena wakaweza kuibiwa mchezaji wao ambao alikuwa tegemezi Ismailia Olivier Toure. Mchezaji mwingine ni Kenya Boy, Star Boy Bajaber, moja kati ya wachezaji ambao wana kipawa cha mpira, wana kipaji, lakini imekuwa ni vigumu sana kwa Bajaber kuweza kuonesha ile performance yake kama ambavyo amekuwa akionyesha katika klabu yake ya zamani pamoja na timu yake ya taifa. Kuna mechi za kimataifa, kuna kombe la dunia, Bajaber ameweza kufunga chuma mbili siku ya juzi tu hapo. Lakini likija swala la wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, imekuwa ni vigumu kwa Bajaber kuweza kuperform, imekuwa ni vigumu kwa Bajaber kuweza kushinda magoli pamoja na kutoa assist. Sisi wafuatiliaji wa NBC Premier League tunajua ugumu wa kucheza kwenye ligi yetu. Sio tu lazima uwe na kipaji, unatakiwa kuwa na vitu vingine vingi ikiwemo masuala ya Ayat bin Zuza ushirikina pamoja na masuala ya connection. Here we go. Thank you Bajaber, mpaka wakati mwingine. Na mchezaji mwingine huyu ni mzawa Duchu, ni mchezaji ambaye mimi sijui kuelewa kiwango chake. Yaani yeye yupo katikati, sio mzuri, sio mbaya, ana heng heng hapa katikati. Kiwango chake of course kiuhalisia kabisa sio kiwango cha kuichezea timu kama Simba. Kiwango chake ni cha kuzichezea timu za kati, timu za kawaida, timu kama Singida Big Stars, timu kama Fountain Gate na sio timu kama klabu ya Simba. Na kwa taarifa ambazo tunazo hapa mezani kwetu ni kwamba Duchu anaondoka, lakini Nathaniel Chilambo analetwa, analeta mzigoni, anakuwa yeye ni mbadala wa David Kameta Duchu. Mchezaji mwingine ni Hussein Abeli. Inavyoonekana kwenye eneo la goalkeeping, basi msimu huu Simba wameamua kufanya reset, kubonyeza restore button kuweza kusafisha na kuweza kuleta magolikipa wengine. Tumeweza kuona wameweza kumfurusha, wameweza kumuondoa golikipa Tanja Kasari, Musa Kamara, na sasa ni zamu ya Hussein Abel, moja kati ya magolikipa ambapo kipindi anatoka prison alikuwa ni golikipa mzuri na watu waliweza kumtaribilia vitu vingi ikiwemo kuweza kumchallenge Aishi Manula ambaye amekuwa akichora kama golikipa mzuri kwenye nyakati za hivi karibuni, lakini haikuwa bahati kwa Hussein Abel, ameshindwa kuonesha ile performance nzuri kama aliyokuwa akionyesha kwenye klabu ya Prison. Na kitu kingine ambacho kiliweza kumfilisha Hussein Abel ni kukosa nafasi ya kuweza kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Ilikuwa ni vigumu kwa Hussein Abel kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Mchezaji mwingine ni Ladaki Chasambi, unaweza kumuita mtoto wa maajabu, kitoto cha kimaajabu, Ladaki Chasambi, moja kati ya wachezaji ambao walikuja vizuri, lakini ile pressure ya kuchezea timu kubwa imeweza kumpelekea kiwango chake kuweza kushuka, na mara ya mwisho aliweza kuichoma Simba ikaweza kupata sare mbele ya Fountain Gate, sare ambayo ikasababisha timu ya Simba kushindwa kuchukua ubingwa kwa msimu uliopita. Sasa kijana ameomba kuondoka ili aweze kupata nafasi ya kucheza kwenye timu zingine, na kwa taarifa ambazo zinazo ni kwamba Ladack Juma Chasambi ataondoka kwa mkopo, akishakomaa atarudi kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo Saleh Karabaka.